Tuongee na mzee ambaye ametoka kwenye fusho. Habari za sasa hivi mzee?
Njema.
Unaionaje hali ya humu ndani?
Hali sio mbaya, ni nzuri tu.
Labda wewe kitu gani kimekufanya uje kupiga hii nyungu huku Kimara?
Ni kwa afya zaidi kulingana na maelekezo ya viongozi wa Wizara ya Afya na wataalamu zaidi kama madaktari jinsi wanavyotushauri.
Na labda tangia umeingia na ulivyotoka umeona mabadiliko gani?
Mabadiliko yapo, kwanza unajisikia mwili mwepesi, ni kama vile mtu anavyokimbia riadha, jasho linamtoka, baadaye unapopumzika unajisikiaje? Si hali ni safi kabisa katika mwili.
Asante sana mzee. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefunga safari mpaka Kimara mwisho, ambapo huku imekuja good news nyingine kuhusiana na masuala ya kujifukiza. Yaani wale watu wanaopenda mambo ya asili, basi huku Kimara mwisho watu wamefanya yao, lakini wamekuja tofauti. Tunajua watu waliungana katika wiki ya nyungu na Waziri Jafo akatangaza wiki ya nyungu season 2. Lakini Kimara naweza nikasema imekuja kwa tofauti, ambapo kumetengenezwa mimi nauita mtambo ambao watu wanapiga nyungu hapa. Watu wanapiga nyungu bure bure. Nikasema kabla sijaongea na mzee ambaye amebuni mtambo huu, basi si mbaya kwanza na mimi niipate hii dawa. Kama ni kikombe cha babu, basi na mimi kwa staili yangu niweze kukionja. Namwambia Director Mudi aniache kidogo nipige nyungu, alafu nikitoka tutaendelea na story kibao kuhusiana na mzee ambaye ametengeneza nyungu hii hapa kutoka huku maeneo ya Kimara mwisho. Anaitwa ofisi yake inaitwa Aspera. Wanajihusisha na masuala ya mitishamba mitishamba na masuala ya nyungu, si unajua ni mitishamba. Ngoja kwanza nipige nyungu. Naam, labda moja kwa moja daktari ungeanza kwa kujitambulisha watu wakufahamu.
Mimi naitwa Msafiri Mjema. Ni mbunifu wa fusho hili ambalo kwa sasa hivi Tanzania wanaita nyungu, lakini pia ni mmiliki wa Aspera Health, Aspera Natural Health.
Na labda nyie Aspera na mnadili na nini labda?
Tunadili na kutibu maradhi mbalimbali. Tumepata uzoefu sana na umaarufu mkubwa kwa kutibu macho. Kuna dawa hapo inatibu upofu wa macho unaosababishwa na ukungu wa macho, ukungu wa macho wenyewe, mtoto wa jicho, miwasho ya macho, wale watu ambao hawaoni mbali au hawaoni karibu, zile nyama zinazoota machoni. Ina maana hakuna sababu yoyote ya kuchunwa macho sasa hivi, unaitumia tu hiyo dawa, mambo yanakwenda vizuri.
Na labda ungeweza kutuambia mnatibu kwa kutumia nini na nini
Okay. Tunatumia kwa dawa za asili peke yake. Nikisema dawa za asili ninamaanisha dawa za asili. Wakati mwingine kuna majani, wakati mwingine kuna magome, wakati mwingine ni mazao yanayotokana na wanyama, idha kwato. Yani zote hizo tunatumia
katika kutibu?
katika kutibu.
Naam, labda kikubwa ambacho kimetuleta hapa sisi ni kuhusiana na ile ambalo unasema fusho. Nyungu wenyewe wanaita hivyo, kujifukiza. Kila mmoja anaweza akasema ana jina lake au staili yake anavyoiita. Labda wazo gani lilikujia ambao ukatengeneza hili fusho au hii nyungu?
Nilikuwa nasoma habari mbalimbali na nilijifunza habari za hili fusho. Kiingereza wanaita fermentation. Inatibu maradhi mbalimbali ikiwemo kisukari mpaka kansa. Kitaalam kabisa ukichambuliwa vizuri namna gani inavyotibu na inafanya vipi, inatibu vyote hivyo. Lakini vidonda vya tumbo, mambo ya infection za aina mbalimbali inatibu. Sasa nilikuwa na wazo tangu zamani ya kwamba nitatengeneza, lakini akili ikawa inanisumbua. Ni jinsi gani kwenye labda nitakapofungua labda kliniki ama hospitali kubwa nitakavyoweza kuwafukiza watu, alafu nitapataje kutakuwa na uwezekano gani wa kuwavukiza, alafu nisipate usumbufu wa kuanika mablanketi, maana kila watu wana maradhi mbalimbali. Ndio nikapata wazo nipate ni jinsi gani nitengeneze hii ambapo mtu anaweza kuingia basi akapata huduma akaondoka.
Na labda kwenye hii fusho au kwenye hii sufuria ambayo ndo unachemshia unaweka nini na nini?
Kwa kikubwa kwa sasa hivi tumeweka vitu viwili vikubwa. Hicho kimoja sitaki sasa hivi kukitaja kwa sababu hakina impact kubwa, lakini vitu viwili vikubwa, kimoja ni chumvi ya unga ya mawe, Chumvi ya mawe kwa miaka mingi sisi watu wa tiba asili tunaijua kwamba unapoitumia inatibu infection za aina mbalimbali. Aidha wale watu ambao wana mafua ambayo yamewakaba kabisa, ukitumia chumvi ya mawe basi. Lakini chumvi ya mawe ukiitumia katika mfumo huu wa kufukiza inatibu maradhi mbalimbali. Nikaamua kuitumia kwa sababu tu nilikuwa ninajaribu. Bado tulikuwa tuko kwenye majaribu. Jumapili ndipo ambapo tutaanza kufukiza na vitu vingine. Lakini kitu kingine hapa tunaitwa aspera. Ni kwa sababu nimependa hako kajani kanakoitwa aspera. Ukitoka tu hapa, ingia kwenye mtandao Google aspera, inatibu mpaka habari za pumu, inatibu infection za aina mbalimbali, lakini ina uwezo wa kupenetrate kwenye ngozi ikaleta matibabu.
Mimi nimebahatika kuingia na kuona labda ilivyo humu ndani, nikapita. Ni akili gani uliitumia au nani alikupa ushauri kuitengeneza hii katika system ambayo inaonekana hivi, moto nje, ndani kule mvuke unapita?
Ya, mimi nimezaliwa kiubunifu. Ya, ni vitu vingi ambavyo nimebuni tangu nikiwa chuoni, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo vimesaidia hata chuo. Lakini kwa sasa hili wazo baada tu ya kulifikiri, kuwaza tu kwamba nitafukizaje watu wakati nitakapokuwa na kliniki kubwa ama hospitali, kwa sababu itakuwa ni moja ya matibabu yangu. Kuna watu wengine nitawapangia dozi ya kutibiwa labda pressure na monitor mtu kwa kumtibu pressure mpaka ishe, ama kisukari kwa kutumia hii. Nitafanyaje? Nikawa nimelifikiria hili muda mrefu, lakini wazo likaja. Lakini rais alipotangaza kwamba mtu yoyote anayefikiria kwamba akifanya kitu kinaweza kuwa sawa, basi anaweza kufanya, basi nikasema huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuangalia lile wazo wangu kwamba linaweza kufanikiwa au vipi.
Na labda mimi kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kufahamu, mtu akiingia humu anapiga nyungu. Akipiga nyungu akishatoka jasho, mvuke ule wanasema jasho lazima litoke. Sasa kwa mazingira hapa ni Kimara Center hapa, mtu akishatoka humu ni wapi ambapo anaenda labda kwa ajili ya kurekebisha nguo yake au taratibu unakuwaje hapa?
Asante. Kwa kweli hiyo ni changamoto. Hata kukiweka tu hapa, hii ni sehemu ya watu ya parking. Tumeruhusiwa tu kujenga sehemu hizo hapo. Kwa hiyo namna ya kuweka kitu kingine hapa, nimeomba, nimefika bwana, nina wazo hili, niliwapelekea, nina wazo hili, nijenge kitu cha namna hii. Wakanikubalia. Lakini wazo tena la kupanua kwamba kuwe na mabafu tofauti tofauti, tatizo sio utengenezaji, tatizo ni space. Umeona? Tatizo ni space, kwamba nafasi kwa sasa hivi hatuna. Japo sijaenda kuomba tena, lakini kunatakiwa maji. Unaona, kunatakiwa kuwe na maji, kuwe na sehemu ya kubadilishia nguo, kuna sehemu ya kuogea. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika. Nilikuwa na wazo kwamba angalau nipate sehemu ya kubadilishia nguo hapa. Nilikuwa sijafika kwa uongozi kwa sababu ninajaribu tu basi habari zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nina wazo la kwenda kuomba nafasi ya kubadilishia nguo kwa sababu swala la maji bado litakuwa ni changamoto bado.
Na labda ni siku ngapi tangia umeanzisha hii system hapa na mwitikio ukoje? Watu wanakuja kutoka wapi na wapi kwa ajili ya kupiga hii nyungu hapa?
Nashindwa kuelewa kwamba watu wanatoka wapi. Ukifika jioni hapa usiku usiku ukishaingia unakuta ni watu wamejazana kweli kweli, ni wanaingia kwa shift. Wakati mwingine nilikuwa naingiza nawaambia watu waingie mmoja mmoja, lakini inashindikana, watu wanasema sisi tunaingia wanne. Mnaona? Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hawa watu wanatoka wapi na huyu anatoka wapi.
Na labda ni kiasi gani, ni free au?
Kwa sasa natoa free kwa sababu, kwa nini natoa free? Unajua ukibezi kwenye hela na wakati kuna swala janga kubwa kama hili la mlipuko, yuko mtu ambaye atakuwa ana tatizo, pengine ndiye alikuwa mlengwa kabisa, lakini hana pesa, utafanyaje? Kwa hiyo nimeamua kwamba niitoe free, lakini pamoja na hivyo, pamoja na kurudisha fadhila, wakati nilipokuja hapa nilikuwa napaki kigari tu hapa natoa matibabu, lakini watu wa Kimara walinipokea kwa kiwango kikubwa. Ni jinsi gani sasa ya kuwarudishia fadhila? Ni angalau sasa na mimi nitoe fadhila kwa namna hii, watu waje wapige nyungu, wajikinge na corona. Wakati mwingine kama alikuwa na virusi bado vilikuwa bado havijafika maeneo ambayo yataleta shida zaidi, basi vife moja kwa moja.
Na labda kuna ushuhuda wa mtu yoyote ambaye amekuja ameutoa kwako, bana, mimi nilipiga nyungu pale naona mambo yamekuwa hivi na hivi na hivi. Unaweza kutuhadithia kisa kimoja?
Ya, kwa sababu hii ni leo ni siku ya 4. Lakini jana alikuja mtu mmoja akasema yeye alikuwa na tatizo tangu mwezi wa 7 mwaka jana. Alikuwa na tatizo la kifua.
Kilikuwa kinamuuma hata hawezi kutembea mwendo mrefu ama kwenye mlima. Na amepigwa x-ray mara nyingi sana, lakini hakuna majibu. Amepiga hapa nyungu siku ya kwanza, ya pili, jana ya tatu ananiambia sijisikii maumivu popote. Lakini mtu mwingine alikuwa wanaita nyungu nyungu, ile minyoo ambayo inatambaa. Anasema nimetumia kila aina ya dawa, lakini ametumia siku 3. Nyungu nyungu wale wameisha.
Na labda utaratibu huu, kwa sababu umesema umeomba kwa muda, unategemea ili zoezi likiwa endelevu, labda utaboresha nini, nini utakifanya?
Kuna maboresho mengi. Cha kwanza, kwa sababu hili swala ni la mlipuko na tunatakiwa tulifanye tulichukue kwa namna ya dharura. Ndio maana nikaamua kutumia zana rahisi ili kwamba kila mtu kama anakuwa na uwezo huu mdogo aweze kutengeneza nyumbani kwake, ama kuwe na ofisi kwenye maofisi watu waweze kutengeneza, kuwaweke kila sehemu iwekwe ili tukimbize huu ugonjwa. Nia yangu si kupata fedha, nia yangu ni kukimbiza ugonjwa.
Kikubwa ni ukipiga nyungu yako wewe unagonga mlango tu, mzee anakusikia. Mi kama unavyoniona tayari nishapata. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA pamoja na timu yote ambayo tumefika huku Zuchi pamoja na Gaspar. Tunakutakia siku njema, endelea kusubscribe Ayo TV kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.